Hi everybody, leo nataka ni share na nyie juu ya tangawizi, limau, mapera na vitunguu saumu kwa jinsi ambavyo vinahusanishwa na ugonjwa wa corona, janga hili ambalo linatukumba. Kwa hiyo nataka ni share na nyie kitaalamu au sayansi iliyoko nyuma ya haya mambo manne ambayo inahusiana na corona. Kwa hiyo tutaanza na tangawizi. Tutaangalia kimoja baada ya nyingine jinsi ambavyo inahusanishwa na ina uhusiano gani na mwili kupambana na magonjwa hasasa hivi vya virusi ambavyo mara nyingi tunakumbana navyo katika jamii. Alafu mwisho wa siku nitakuja nielezee uhusiano wa haya mambo manne, majani ya malimau, vitunguu saumu, tangawizi na majani ya mapera, jinsi ambavyo vinasaidia katika kupambana na magonjwa haya ya virusi ambavyo havina matibabu kwa sasa. Kwa hiyo nitaelezea kimoja baada ya kingine na vitu na sayansi iliyoko nyuma yake ili kuweza kupata ufahamu juu ya haya mambo. Nitatoa clips nne. Clip ya kwanza itaelezea juu ya vitunguu saumu na faida yake katika afya. Clip ya pili nitaelezea juu ya tangawizi. Clip ya tatu nitaelezea juu ya mapera na majani yake. Clip ya nne nitaelezea kimoja kilichobaki, malimau na majani yake na faida yake kiafya. Kwa hiyo tunaanza na clip ya kwanza ambayo itakuwa na inahusiana na tangawizi. Kwa hiyo tangawizi ni spices ambazo huwa mara nyingi tunazitumia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunaanza na faida yake katika mwili wa binadamu. Kwanza kabisa, tangawizi huzuia na kupunguza uwezekano wa kupata uvimbe uchungu. Inapunguza na kuzuia uwezekano wa kupata uvimbe uchungu. Uvimbe ni kitu kinachotokea katika ngozi ambapo panavimba, pana swell, lakini pia huwa panakuwa na sifa za kisayansi zipo kama tano hivi, lakini mbili za muhimu, panakuwepo panawaka moto au panakuwa pajoto ukipashika, lakini pia panakuwa pekundu. Kama ni uvimbe unaotoa usaha utakuta kana kamdomo kidogo. Kwa nini panavimba? Panavimba kwa sababu kuna wadudu wanaosababisha maambukizi wa magonjwa wameingia hapo. Kwa mwili kupambana na iko kijidudu kinachosababisha magonjwa kilichoingia hapo, kinavuta seli nyingi za damu, na seli hapo zinakuwa kwa kiasi kikubwa na damu inakuwa nyingi hapo. Kwa hiyo pia biochemical reactions zinakuwa nyingi hapo. Biochemical reactions zinazotokea pale ni respiration, ku break down chemical food substances ili ku release energy, ndio maana pana joto. Kwa hiyo zile glucose zinafika pale nyingi za kutosha, oxygen inapelekwa ya kutosha, ile carbohydrate ina be broken down, mwisho wa siku inatoa joto jingi kwa ajili ya kuzalisha zile seli ziwe nyingi ili kuweza kupambana na wadudu wanaopatikana pale. Kwa hiyo panavimba kwa sababu seli zinakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia nutrients na vitu vinakuwepo vingi pale. Kwa hiyo panapokuwa panavimba unasikia maumivu, lakini pia unaona panavimba na panawaka moto. Kwa hiyo ili kule kuvimba kupungue, tangawizi inasaidia yenyewe, ina kitu kinaitwa antioxidant. Antioxidant ni kitu kinachozuia oxidation reaction itokee. Oxidation ni reaction mojawapo iliyoko katika respiration. Wakati energy inatengenezwa pale kwa kutumia zile respiration au chemical reactions zinazotokea pale kwa ajili ya seli kugawanyika, kuongezeka ili pavimbe. Kwa ile oxygen inapoungana na zile chemicals zilizoko pale, antioxidant ikiwepo inafanya deoxygenation, inazuia muunganiko wa oxygen na compound zilizoko pale. Kwa hiyo zile reaction inakuwa haitokei. Kwa hiyo panakuwepo ule kale kavimbe kanapotea. Ni antioxidant, ni kitu kinachotokea kinachozuia oxidation reaction. Kwa hiyo inasaidia kupunguza uvimbe. Jambo la pili, hupunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo, kwa maana ya kwamba tangawizi inakuwa inayeyusha mafuta ya zile bad cholesterol kama low density lipids, lakini pia inasaidia kupunguza sukari, inaongeza chemical reactions katika mwili, au inaongeza ile biochemical reaction, au inaongeza respiration, ile uwezo wa mwili kutumia sukari unakuwa mkubwa kwenye mwili kwa sababu ya kutumia tangawizi. Kwa hiyo inapunguza sukari, uwezekano wa kupata sukari, lakini pia inapunguza mafuta yanaweza kufanya padding yale mafuta yanayozunguka ogani, hasa hasa moyo. Mwili ukiwa na mafuta mengi, mafuta yanahifadhiwa kwenye ogani muhimu. Kwa mfano kwenye moyo mafuta yanakuwa yanazunguka juu ya, yanakaa juu ya moyo.
Kwa yale mafuta yakizidi sana moyo unapata shida. Kwa hiyo ukitumia tangawizi inasaidia kuondoa yale mafuta bad cholesterol ambayo mara nyingi sana huwa inapatikana katika wanyama. Hilo tu somo la mafuta na matatizo ambayo tutazungumzia siku nyingine. Kwa hiyo leo tuendelee na mambo ya corona. Namba 3 ni hupunguza uwezekano wa kupata kansa. Kansa inatokea pale ambapo maelekezo yanayotolewa na DNA kuhusu kutengeneza seli yanapotokea mabadiliko, yanapobadilika. DNA ndio yenye mwongozo wa kutengeneza seli za kawaida. Kwa hiyo inapotokea badiliko changes, inatengenezwa seli kwa mfumo mwingine tofauti na ule ambao Mungu ameumba. Kinachotokea pale ni abnormal cells ambao mwisho wa siku inakuwa inatengeneza kansa. Kwa hiyo hizi tangawizi inasaidia kuondoa mabadiliko yoyote yasitokee, inabadilisha, inazuia changes zote zisitokee katika DNA, zile instructions zisibadilike. Lakini pia namba 4 husaidia kupunguza uzito. Kama tulivyosema kwamba tangawizi inasaidia kuban hizi mafuta, lakini pia inaongeza rate ya matumizi, rate ya mwili kutumia sukari. Kwa hiyo kama inaongeza rate ya mwili kutumia sukari, maana yake ni kwamba inapunguza na uzito pia. Lakini namba 5, njia ya asili ya kupunguza maumivu. Tangawizi inapunguza maumivu. Namba 6, hupunguza uwezekano wa kupata kisukari kama tulivyosema pale juu kwenye namba 2. Lakini namba 7, hupunguza gesi tumboni na kuongeza ufanisi wa ufanyaji kazi wa mfumo wa chakula. Inaongeza ufanisi wa mfumo wa chakula, mmeng'enyo uende vizuri, lakini pia bowel movement iende vizuri, kwa sababu kwa wale ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kutumia tangawizi jinsi ilivyo, kwa sababu ina soluble fibers katika tangawizi ambazo zinasaidia kufanya haja kubwa isiwe ngumu, na pia inafanya chakula au tumboni iende kwa mwendo ambao unapaswa iende, isije ikasababisha constipation. Kwa hiyo pia inasaidia kutoa gesi tumboni. Namba 8, ina uwezo wa kuua bakteria na virusi mbalimbali. Hapo kwenye kupunguza gesi tumboni ni kule gesi kujaa tumboni, lakini pia kucheua cheua, kujamba jamba na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo inasaidia kuondoa mambo kama hayo. Namba 8, ina uwezo wa kuua bakteria na virusi mbalimbali. Kwa tangawizi ina antibacterial and antiviral property. Ina uwezo wa kuzuia bakteria, ina uwezo wa kuzuia virus. Sio kila virus wanauawa na tangawizi na sio kila virusi wanauawa, kila bakteria wanauawa na tangawizi. Some of them, ni baadhi yao. Kwa mfano virusi wanaosababisha mafua, kwa mfano Haemophilus influenza wanasababisha mafua. Ukitumia tangawizi mara nyingi huwa inaleta relief, ina shorten the period of a disease, ya muda wa kuumwa mafua unakuwa unapungua au inaisha haraka. Kwa tangawizi inasaidia kuua bakteria au virusi mbalimbali. Namba 9, huondoa kichefuchefu. Tangawizi inasaidia kuondoa kichefuchefu wakati wa ujauzito, miezi mitatu ya mwanzo au kichefuchefu cha kawaida, tangawizi inasaidia kutoa kichefuchefu. Namba 10, hurahisisha mafua kuisha. Tangawizi inasaidia it is easing of cold and flu, inasaidia kuyeyusha mafua. Mafua yanakuwa na viscous force kubwa, yale mafua yanakuwa yameshikana. Kwa kupunguza ile viscosity mafua, tangawizi inakuwa inapunguza ile nguvu ya kushikana yale mafua, kwa mafua yanatoka kirahisi, lakini pia yanaisha. Kwa tunajua mafua ni dalili mojawapo ya corona. Lakini pia na ukiangalia namba 8, tunajua kabisa corona ni virusi. Kwa COVID-19 ni ugonjwa unaosababishwa na virusi. Kwa kama tangawizi inasaidia inaua baadhi ya virusi kama vile influenza, it means inaweza ikawa na action ya juu ya corona, hata kama manake we don't have proof, hatuna uhakika kama inaweza kutibu corona, lakini watu wanatumia, tunapata ushuhuda kwamba wengine wamepona, wengine wanatumia, lakini ndio hivyo wanaenda. Lakini kama virusi vya mafua, tangawizi inaweza kusaidia na kuondoa, manake it may have an action kwenye hii corona, lakini haina uthibitisho. Kufanya kitu ni bora kuliko kuacha kabisa. Kwa hiyo tutaangalia huko baadaye muunganiko wa tangawizi, muunganiko ukiunganisha na limau, ukiunganisha na mapera, ukiunganisha na vitunguu saumu inaleta matokeo gani katika video zinazokuja. Kwa hiyo hapa tunaangalia kuna mambo mawili ya muhimu sana kwenye namba 8 na namba 8 na namba 10. Namba 8 kwamba tangawizi ina action kwenye virusi na kwenye bakteria, lakini pia tangawizi ina shorten muda wa mafua, inasaidia kutoa Mafua, easing of cold and flu. Kwa hiyo kama ina mafua ni dalili mojawapo ya corona. Kwa hiyo kama tangawizi inatibu dalili mojawapo ya corona, na matibabu ya corona, watu wao wagonjwa wa corona walioko mahospitalini jinsi wanavyotibiwa, wanachofanya ni kutibu dalili. Hakuna hospitali inayotibu corona kama corona. Wanachofanya ni kutibu dalili za corona. Mwisho wa siku kinga za mwili za mtu zinamaliza ile ule ugonjwa wa corona yenyewe kama kinga zako zipo juu. Kwa hiyo tutaangalia kwa kati ya hivi vinne kuna vingi ambavyo vinaongeza kinga za mwili. Kwa hiyo tutaona jinsi ambavyo muunganiko wake unaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo tangawizi uwezo wake ndo kama hivyo. Ina mambo mengi sana, mimi nimechukua 10 tu ya muhimu ambayo nimeona naweza nikashare na nyie. Kwa hiyo namba 8 na namba 10 ni kimojawapo kizuri sana ambacho tunaweza tukahusanisha na corona huko mwishoni pia. Kwa hiyo slide ya mwisho kabisa kwenye hii corona, kwenye hii tangawizi na corona ni kwamba tangawizi unaweza kutumia kwa namna nyingi. Namna ya kwanza kupikia chakula, ya pili unaweza ukaitumia kizima kizima kijinsi kilivyo unakiosha na kuila, lakini pia unaweza ukaitwanga ukaichemsha na kunywa maji yake, lakini pia unaweza ukaichemsha pamoja na chai, ndio jinsi matumizi ya kawaida inatumika pamoja na chai. Asante sana kwa kunisikiliza, muda wako, kwa kunipa muda wako kunisikiliza hadi mwisho. God bless you. Nadhani umejifunza kitu hata kama ni yale yale ambayo unayafahamu. Kuna mengi sana kwenye slide inayokuja. Kwenye video inayokuja ambayo inahusiana na limau, mapera na vitunguu saumu. Kwa hiyo usikose kuangalia video inayofuata. Mwisho wa siku nitakuja kuunganisha tangawizi, limau na mapera na vitunguu kwa pamoja vinaleta matokeo gani katika kupambana na huyu mdudu corona. Kama tulivyoona kwamba tangawizi ina uwezo wa kushorten mafua, inapambana, ina uwezo wa kutoa mafua. Lakini pia tumeangalia kwamba tangawizi yenyewe kama yenyewe ina antiviral antibacterial activity, na virusi vya corona navyo ni virusi, lakini pia virusi vya corona vina mafua ambavyo pia vinatibiwa na corona na hii tangawizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kina ukweli ndani yake, lakini hakina uhakika kabisa, hakijafanyiwa utafiti na hakipo proven. Hakina uhakika, hatuna uhakika kwa sababu hakijatolewa ufafanuzi na mataifa makubwa au mashirika makubwa au mambo au mashirika yanayohusiana na mambo ya afya. Kwa hiyo nadhani naomba usikilize video nyingine, usiache kusubscribe na kulike na kushare kwa marafiki zako, magrupu yako ya WhatsApp, ili nao wape pia wapate kujifunza kuhusu habari hizi za mambo yanayohusiana na afya. Asante sana. See you on the next slide.